Mpenzi mtazamaji wa Nego Media TV, uko nami El Kaka the Legend ndani ya kipindi cha Papo kwa Papo. Haya ni maswali ambayo nitakwenda kumuuliza mgeni niliye naye hapa ili kwamba aweze kunijibu kulingana na maswali yangu, lakini pia na wewe unaweza ukatujibu kupitia comment yako hapo kwenye description. Okay, moja kwa moja naenda na maswali yangu kumuuliza ndugu mgeni. Kwanza kabisa, kabla yote, naomba ni kumkaribisha. Karibu.
Asante.
Yes, unajulikana kama nani?
Yeah. Mi kwa majina naitwa MBM Kimbunga 006 aka 5G, toto la mwisho la Mama Samia.
Yes. Yes. Toto la mwisho la Mama Samia.
La Mama Samia.
Okay, kazi iendelee. Ni kwamba swali langu la kwanza tu nilitaka nijue hivi katika maisha yako ni mtu gani ambaye unamwamini kuliko wote?
Ninayemwamini kwenye maisha yangu.
Yes, kuliko wote.
Da. I say kwanza mimi sinaga tabia ya kumwamini mwanadamu.
Yes.
Yeah. Yaani nikisema kumwamini mwanadamu, najiamini mimi mwenyewe.
Ndio. Unajiamini wewe mwenyewe. Ina maana mtu unayemwamini kabisa ni MBM.
Najiamini mimi mwenyewe.
Okay, kwa hiyo huwezi hata kama ukiwa na siri ya ndani kabisa, kuna mtu unaweza kumwambia.
Kuna siri ya ndani, ukisema ukimwambia mtu tayari hiyo sio siri tena.
Ndio. Ndio. Imekuwa
Maana siri ni ya mtu mmoja.
okay, ukiwaambia watu wawili tayari tena sio siri.
Sio siri. Kwa hiyo hakunaga siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mwenyewe.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe huna unayemwamini. Unayemwamini ni MBM Kimbunga mwenyewe.
Namwamini Kimbunga, toto la mwisho la Mama Samia.
Asante sana. Lakini pia swali langu la pili ni kwamba nitaka nijue wasiwasi wako kuhusu future yako ni upi? Je, kuna wasiwasi wowote ulionao kuhusiana na future yako? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanashindwa kufanya baadhi ya vitu kwa sababu anasema, bana mimi sijajua future yangu itakuwaje. Je, vipi? Kitu gani kabisa unakwenda kukihofia sana kwenye maisha yako ya wakati ujao?
Ninachokihofia kwenye maisha yangu ya baadaye.
Ndio.
Ninahofia siku yangu ya mwisho.
Unahofia siku ya mwisho. Unamaanisha siku ya kufa?
Yani ile siku ambayo nakwenda kusomewa hukumu yangu. Ina maana kwamba ninahofia kukaa mbali na Mungu.
Mambo ya mbinguni haya. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unahofia siku ya, kwa nini unapata hofu ya siku ya mwisho? Uamini matendo yako?
Maana kusema kuamini matendo yangu nayaamini.
Ndio.
Lakini mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu. Kwa hiyo nataka kumaanisha aliye na kauli ya mwisho ni Mungu.
Ni Mungu peke yake.
Je, vipi peke yako hujiamini kwenye hilo?
Nafikiri swali la kwanza ilikuwa ni kujiamini, nikwambia ninajiamini mimi mwenyewe.
Ndio.
Hakuna ambaye namwamini tofauti yangu. Yaani najiamini kwanza mimi mwenyewe.
Okay, swali langu Yes, una uhakika?
Ina maana na uhakika. Yeah.
Okay, moja kwa moja nivuke kwenye swali la tatu ambalo nataka niulize ni kwamba mara ya mwisho kulia ilikuwa ni lini na ilikuwa ni kwa nini?
Mara ya mwisho kulia.
Yes.
Nililia ulikuwa ni mwezi wa 11.
Mwaka upi?
Ila ningeuliza kwanza huko kulia ni kulia kwa aina gani?
Kulia machozi.
Kulia kwa machozi kabisa.
Yes, yes.
Yeah. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 11 2025.
Tarehe 13. Kwa hiyo nataka kumaanisha mwaka jana.
Ndo nililia.
Ulipitia situation gani mpaka ukalia?
Yaani kilichonifanya mimi nilie ni kuachwa na mwanangu.
Kwa hiyo pole sana.
Asante.
Umepitia janga la kuachwa na mwanao, na toka kipindi hicho ulivyolia mpaka sasa kulia.
Yeah. Na mpaka leo sijalia tena.
Sasa pamoja na kuachwa na mwanao, ni hisia gani ambazo zilikujia mpaka zikakufanya ulie?
Kwanza ni yale matamanio yangu ambayo nilikuwa nayo kwa ajili ya mwanangu.
Ndio.
Kwa maana mwanangu mwenyewe alifariki bado mdogo sana, alifariki na miezi 3.
Alikuwa bado ana miezi 3.
Yeah. Ina maana kwamba nilikuwa na vitu vingi ambavyo nilikuwa nimempangia.
Ndio.
Lakini havikuweza kufikia. Ina maana kwamba yani hata kusema eti ninalala na mwanangu, ule muda wa baba anakwenda kulala na familia mpaka ifike asubuhi, sikuwahi kulala hata na mwanangu kitanda kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo vilikwenda kuumiza moyo wangu sana.
Kuumiza. Kama nikifuatilia hiyo scenario, umesema kwamba mtoto alikuacha akiwa na miezi 3. Na umesema hukupata nafasi ya kushare naye kitanda kama mzazi. Ilikuwaje? Mama alikuwa mbali au ilikuwaje?
Ina maana kwamba mwanangu kwanza alizaliwa na matatizo.
Ndio.
Ya, kwa Familia kama familia iliona isinipe kwanza muda wa kukaa na mwanangu, kwa sababu hata mke wangu mwenyewe alipita kwenye operation.
Ndio. Okay, pole sana kwa hilo.
Yeah.
Ndiyo, katika maswali yetu tumekwenda kuibua mjadala mwingine wa kifamilia ambao ulikwenda kuacha majonzi katika familia na kwako pia.
Ndio.
Kama Nego Media TV naweza nikasema pole sana kwa janga lililokukuta.
Asante.
Lakini pia nina swali lingine hapa nataka nikuulize.
Ndio.
Hivi ni kitu gani kabisa umewahi kukijutia sana kwenye maisha yako?
Kujutia.
Yes.
Kitu cha kwanza ambacho kilinifanya nijute sana kwenye maisha yangu mimi,
Ndio.
kuoa mapema.
Ulioa mapema. Unataka kuniambia ulioa ukiwa na umri gani?
Yaani nilioa umri ambao nilikuwa nimepanga mimi kuoa hujafikia.
Kwa hiyo ilitokeaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye ndoa mapema?
Kuoa kwangu ni kutokana na ujana, jinsi vijana tunavyoishi, maji ya moto.
Ndio. Maji ya moto.
Mwisho wa siku nikapana mimba. Nikaletewa mwanamke.
Kwa hiyo ulioa kwa njia ya kumpa binti ujauzito afu kwa nataka kumaanisha kipindi ujauzito binti anapata ujauzito wewe ulikuwa bado hujajipanga kuoa.
Ya, sijajipanga kuoa, ndio.
Sasa kwa nini uliamua kuingia kwenye mahusiano kwenye kipindi hicho na wakati hujawa tayari kwenye kuwa baba wa familia?
Na ndo maana nilikwambia ujana maji ya moto, kwa sababu kuingia kwenye mahusiano sio kuwa tayari baba wa familia.
Okay. Kwa hiyo hicho kitu kimekuingiza kwenye masikitiko ambayo mpaka sasa bado unajutia.
Na mpaka leo na ndo maana walisema kosea kujenga nyumba utabomoa, ila usikosee kuoa.
Okay. Yes, inawezekana ulioa kabla ya muda wako, sawa? Lakini hakuna faida zote ulizopata kwenye kuoa, ijapokuwa kwamba ulioa kabla ya wakati.
Kwenye kuoa kuna faida ambazo nilizipata, tena faida ambazo ni nzuri na ni faraja kwangu.
Ndio. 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 Ndio.
Nimekwenda kupata watoto.
Umepata watoto.
Ya,
Kwa hiyo pamoja na kwamba uliingia mapema kwenye ndoa, lakini umefaidika, umepata watoto.
na faida yangu ya watoto ya.
Katika kuishi kuna watu wanajiwekea mipaka. Mtu anaweza kusema bana, mimi hata kama tukiwa marafiki, hata kama ukiwa mke wangu, hata kama ukiwa nani, usifanye hiki, mimi sitaki hiki na hiki. Hivi ni mipaka gani ambayo umejiwekea kwa watu wako wa karibu ambao hutaki waivuke?
Mipaka ya karibu.
Yaani mipaka ya watu wako wa karibu.
Yaani mipaka kwa watu wa karibu.
Kwa mfano, yes, unamwambia wewe ni friend yangu lakini sitaki ufanye hiki. Ya, hiki, ya mambo kama hayo.
Kwanza mimi ni mtu ambaye ninapenda kushare vitu na watu.
Ndio.
Ya, lakini kitu ambacho hata wewe huwezi ukakubali,
Ndio.
siwezi nikakubali rafiki yangu au mtu wa karibu yangu
Ndio.
alale na mke wangu.
Hilo ni moja, huwezi ukaruhusu, yani hutaki mke wako aingie kwenye uhusiano na rafiki yako.
Yeah.
Ni hilo moja tu au una lingine?
Nafikiri hicho ndo kikubwa kwanza zaidi.
Ya, katika mizunguko yako yote ya maisha, umewahi kumtambulisha mpenzi wako kwa rafiki zako? Alafu ni imagine ni mahusiano mapya ambayo labda yana mwezi, wiki chache, alafu ukasema kwamba huyu mpenzi ambaye nimempata, sawa, nitamtambulisha kwanza kwa marafiki zangu. Kwa marafiki zangu wakimkubali, hapo ndo nitaamua kwamba huu uhusiano uendelee au usiendelee. Je, umewahi kufanya jambo hilo?
Kwanza maamuzi ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Ina maana kwamba nilipoamua kuingia naye kwenye mahusiano, ina maana kwamba nimeshaamua chochote kitakachotokea ndo hicho.
Naam.
Ila kutambulisha nishawatambulisha, niliwahi kumtambulisha.
Ndio. Yes, kutambulisha ndio namaanisha kwamba umemtambulisha, lakini my friends wakakwambia baada ya binti kuondoka, wakakwambia bana, yule dem tumemuona lakini, au mchumba lakini mimi kwa upande wangu mwanangu, naona kwamba ile namba sio kabisa. Alafu zile criticism baada ya wenyewe kuchambua, baada ya ule uchambuzi, umewahi kubadilishia mtazamo kwa namna ambavyo ulikuwa unamchukulia yule mwanamke Au yule msichana. Ina maana baada ya marafiki kuchambua na wewe ukabadili mtazamo kwamba kwa sababu nyewe ma friend zangu mmekataa na mimi basi nimemkataa. Umewahi kufika kwenye hiyo hatua?
Bahati nzuri sikuwahi kufika kwenye hiyo hatua, bali ilitokeaga mimi kutambulisha, na baada ya demu kwenda, huyo sio demu bana, hapo hamna kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawa nimewasikia, lakini nilivyoenda nikatulia, nikawa ninacheji kichwa changu. Baada ya siku chache tu mwanamke tena mwenyewe ndo aliniambiaga, hivi yule fulani ni rafiki yako kabisa?
Ndio.
Rafiki yako kabisa? Sasa kama ni rafiki yako na umemtambulisha mimi ni mchumba wako, mbona anaanza kuja kunitongoza? Na hicho kitu kilisababisha mpaka nikawa sina tabia ya kumtambulisha mtu mchumba wangu.
Ya, kama ulivyosema nimekuelewa. Mara nyingi sana wanasaikolojia wanatuambia kwamba tujaribu kuficha vitu vinavyotupa furaha. Kwa mfano mke, watoto, familia, kwa sababu huwa wanajua akitaka kukusumbua, yes, atagusa pale.
Atagusa.
Kwa hilo jambo limewahi kukufikia? Ina maana umewahi umewahi kulifikia hili jambo baada ya wewe kuona hiyo situation?
Ya baada ya mimi kugundua hicho kitu, na ndo maana niliamua siwezi tena kumtambulisha mtu mchumba wangu, au nimwambie mtu ninatarajia kufanya kitu fulani, au mwezi fulani nitafanya hiki na hiki, maana wanakwenda kuchukua future hata ya mtu, mipango ya mtu wanakwenda kuichukua hata wenyewe.
Ulichukua hatua gani mpaka sasa? Ndio. Ndio, uliamua. Yes. Ndio. Kwa hiyo umeamua kuwa private. Kwa hiyo maisha yako umeweka private.
Ya, nimekuwa mtu wa kuweka vitu kwenye boksi.
Okay. Kulingana na mahojiano ambayo tumekwenda kuyafanya hapa, una nini cha kuambia ndugu watazamaji?
Na kwanza kitu ambacho naweza nikapenda kuambia wale ambao wanatutizama sasa hivi, wasichoke kuifuatilia Nego Media kwa sababu ina habari za ukweli, na kwa kila muda na kila siku watakuletea hizo taarifa, utakwenda kuzipata kwa muda wowote ule.
Ndio. Kabisa.
Afanye tu kusubscribe, like na kucomment, asikose kushare. Yaani fanya ushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na wenyewe wapate angalau kile ambacho nakwenda kukipata kutoka Nego Media. Na ushauri wangu,
Ndio.
usipende sana kuwa muwazi.
Ndio.
Maana usiri na wenyewe ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Yes. Kwa kile ambacho umekwenda ukisema mimi nimekikubali moja kwa moja. Usipende sana kuwa mwazi kwa sababu hata katika maandiko matakatifu tumehaswa hivyo kwamba ambacho huu mkono wa kuume unakifanya basi hata mkono wa kushoto usijue.
Ya wa kushoto sijui.
Kwa hiyo usiruhusu watu wajue hatua yako inayofuata.
Ya
Hii ni Nego Media TV. Kama alivyosema ndugu mgeni tuliye naye ni kwamba subscribe, share, comment na uendelee kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa Nego Media TV. Mimi ni Elijah Msafiri the Legend, nilikuwa na
M.B.M Kimbunga.
mpaka wakati mwingine, asanteni.